Pendwa, utajiri lazima tuutengeneze kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Naitwa Shalom shalom, wana wa Mungu, watumishi wa Mungu. Naitwa Mtume wa Kristokrasia John Kapeta. Ninakuja leo nipate kuongea na wewe mtumishi wa Mungu kuhusu utajiri kutengenezwa kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Hili ni somo ambalo ni la muhimu sana kwa utawala wa Kristo duniani kupitia watu wake, ama Kristokrasia. Kwa wana Kristokrasia wote wanaonifuata, na hili somo ni la muhimu sana sisi kulielewa. Kwa nini? Takwenda kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 18. Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili aufanye imara agano lake afanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo. Biblia inasema wazi kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ni yeye akupaye utajiri, ni yeye akupaye nguvu ya kutajirika, ni yeye akupaye nguvu ya kufanya au kutengeneza utajiri. Tafsiri nyingine inasema ni yeye akupaye nguvu ya kunemeka. Kwa nini tunatakiwa kumkumbuka Mungu? Na tunamkumbukaje Mungu? Na kwa sababu gani kumkumbuka Mungu anapotupa utajiri? Kwa sababu katika mpango wa Mungu, Mungu ameumba rasilimali zote kabla ya kuumba mwanadamu. Alitangulia kuumba rasilimali zote. Mungu aliumba rasilimali zote kabla ya kuumba mwanadamu. Kwa hiyo alikuwa amejua ya kwamba mwanadamu atakapoumbwa atapewa utawala na mamlaka juu ya rasilimali zote ambazo anakwenda kuziumba. Kwa hiyo Mungu baada ya kuumba kila kitu, katika Mwanzo 1:26 anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu ili apate kutawala. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu ili apate kutawala. Atawale nini? Atawale kila kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu. Atawale juu ya wanyama wote wa porini, atawale juu ya samaki wa baharini na ndege za angani, na atawale juu ya kila kiumbe kinachotambaa. Kwa hiyo mwanadamu hakuomba Mungu utawala, lakini ni Mungu ndiye alimpa mwanadamu utawala. Mwanadamu hakumuomba mtu rasilimali, lakini Mungu ndiye aliumba. Kwa hiyo mtu mwenye aliyeumba kila kitu ndiye aliyejua maana ya hivyo vitu na vitasaidia kwenye kitu gani. Kwa hiyo Mungu aliyeumba ndiye aliyejua kwa nini ameumba hivyo vitu. Sasa mwanadamu anakuja kuumbwa ili apate kuwa msimamizi, atawale kwa niaba ya muumba wake ambaye ni Mungu. Sasa rasilimali zote zinazoleta utajiri zimeumbwa kwa ajili ya utukufu wa muumbaji. Ndio maana Kumbukumbu la Torati inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Hiyo ni sababu ya kwanza ya Mungu kuumba rasilimali. Sababu ya pili, kwa nini tunamkumbuka Mungu? Kwa sababu kuna agano aliyoifanya. Aliwaambia wana wa Israeli kwamba mtafanya hivyo ili nifanye agano imara niliyowapa baba zenu. Kwa hiyo aliongea na Abraham, akafanya agano na Abraham, akamwahidi Abraham. Mungu aliongea na Abraham. Wakati Mungu amemwita Abraham, kuna mambo ambayo Mungu aliongea na Abraham ambayo tunakwenda kuyaona katika kitabu cha Mwanzo 12, 12:3. Anasema hivi: nani nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Kwa hiyo Mungu ameongea na Abraham baba yetu wa imani kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa. Ukumbuke kwamba Abraham hakuwa na mtoto kwa muda mrefu sana, lakini Mungu amemwambia atamfanya kuwa taifa kubwa na jamaa yote ya duniani watabarikiwa kupitia Abraham. Kwa hiyo kuna agano Mungu alifanya na Abraham. Mungu amefanya agano na Abraham, akamwambia kwamba uzao wako utachukuliwa katika nchi ya Wamisri ya ugenini, na watafanya miaka 400, na baada ya hapo nitawaokoa kwa mkono wangu wa nguvu na kuwapeleka katika nchi niliyokuahidi. Kwa hiyo kuna agano ambazo Mungu amezifanya na mababu zetu. Ninavyosema hivyo kwa sababu unatakiwa kuelewa kwamba Abraham ni baba yetu wa imani. Kwa hiyo katika utajiri kutengenezwa kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu, utaona kwamba hata wana wa Israeli walipoanza kutoka katika nchi ya Wamisri, kwa mkono wa Mungu wametoka, Mungu aliwapa kibali kikubwa sana. Anasema nitawapa kibali mbele ya Wamisri na mtakwenda kuwapora mali zao zote ili mpate kuondoka nazo. Kwa hiyo Mungu alikuwa anahusika, anaona sana utajiri kwa sababu ndio kitu cha kwanza alichoanza kukiumba kabla hajamuumba mwanadamu ambaye ni manager. Ni sawa sawa na mtu kuwa na biashara yake, ametengeneza kampuni yake au amefungua benki yake, alafu akaweka rasilimali zake, akatafuta sasa wasimamizi. Sasa msimamizi anapokuja anatakiwa kujua kwamba mali zote haya ni kwa ajili ya mumiliki ambaye ndiye tajiri wangu au ndiye bwana wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunakwenda kuona kwamba kila kitu tulicho nacho, kila kitu tunachokipata ni mali ya Mungu, kwa sababu yeye ndiye mfalme wa nyakati na majira. Masika na kiangazi, yeye ndiye anayevipangia muda. Hakuna hata mtu anayekwenda kujadiliana naye kwamba sasa hivi tunahitaji mvua au tunahitaji tuwe na ukame. Hamna. Hii ni kitu ambacho tunatakiwa kijua sisi kama wana wa Mungu kwamba utajiri unatengenezwa tu kwa kusudi la Mungu na kwa kuleta utukufu kwa Mungu. Kama mtume wa Kristokrasi au mtume wa Kristokrasia, ninataka uelewe ya kwamba katika kutengeneza utajiri kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu ni lazima. Na kwa sababu ni lazima kwetu sisi, tunaamini ya kwamba huwezi ukatimiza huwezi ukatimiza agizo kuu nendapo wewe hautakuwa na uwezo wa kuweza kumiliki rasilimali zinazotosha kwa ajili ya wewe kuweza kutimiza kusudi la Bwana. Kwa sababu kusudi la Bwana linatimizwa na rasilimali.
Ninaposema rasilimali, inaongea kuhusu rasilimali zote zile zinazokuwezesha wewe kupata fedha. Ndio maana tunasema agizo kuu linatimizwa katika viwango. Ili tulitimize katika viwango, lazima tujue kwamba lazima tutengeneze fedha, lazima tutengeneze vyanzo, lazima tutengeneze vyanzo vya mapato. Na ni utajiri gani ambao tunatakiwa tuwe nao ambao wanakwenda kumtukuza Mungu? Ni utajiri tunaopata katika njia sahihi, njia zilizonyoka za kumpendeza Mwenyezi Mungu. Nikisema hivi kutengeneza utajiri kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu, siongee utajiri wa kitapeli, siongee utajiri wa kiganga. Ninaongea kuhusu utajiri unaopata katika njia sahihi kwa ajili ya kufanya mambo sahihi ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Mithali. Mithali anaongea kabisa namna gani tunaweza utajiri unatengenezwa namna gani. Wakati mwingine tunaweza tukajiuliza tunatengenezaje? Kuna mtu mtumishi wa Mungu mmoja nilimuuliza, alikuwa anahitaji msaada. Na wapo wengi watumishi wa Mungu ndio wanaishi maisha ya msaada. Kila siku kuomba, kila wakati kusaidiwa ni vizuri. Lakini unatakiwa uelewa kwamba hata hapo mwanzo Mungu mwenyewe hakuwa na kitu. Hakupendelea kuendelea kutokuwa na kitu, ndipo alipoanza kuumba. Katika kitabu cha Mwanzo 1:1, Biblia inaongea vizuri, inaeleza kwamba hapo mwanzo ulimwengu ulikuwa hauna umbo, na Roho wa Mungu alikuwa anatembea juu ya kilindi cha bahari. Na Mungu akaumba jua, akaumba mwanga, na baada ya kuumba akaona vyema, basi akatenganisha usiku, akatengeneza na mchana baada ya kuona. Kwa hiyo Mungu alitumia hekima yake ili apate kutenganisha hivi vitu viwili. Na tunapokwenda kusoma katika kitabu cha Mithali, Mithali 3 mstari ule wa 19 unasema hivi: kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa tunaona kwamba hekima inahitajika ili tupate kutengeneza utajiri. Tunahitaji hekima kwa sababu Mungu mwenyewe kwa hekima yake aliweka misingi ya nchi, na kwa akili zake akazifanya mbingu imara, bila nguzo akasimamisha mbingu. Kwa hiyo na sisi kama wana Kristokrasia, kama wakilishi wa Mungu duniani, kama wakilishi wa kweli wa Mungu, mabalozi wa Mungu duniani, tunahitaji kuwa na hekima. Hekima inatafutwa, akili zinatafutwa. Ndio maana wakati mwingine kusoma ni muhimu sana. Tunahitaji kusoma, tunahitaji kuwa na hekima. Kwa hiyo kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anasema, mchungaji, sasa sisi watumishi wa Mungu itakuwaje? Kwa sababu sisi hatuna kazi, hatuna hela. Kuwa mtumishi wa Mungu sio sababu ya msingi ya kutokuwa na hela. Kuwa mtumishi wa Mungu sio sababu ya msingi ya wewe kuwa omba omba. Mungu hajaita mtu hata mmoja kumfanya kuwa omba omba. Na kanisa sio taasisi la maomba omba. Ijapokuwa kanisa limewekwa na serikali za ulimwengu huu, limewekwa chini kama taasisi lisilokuwa na faida au lisilotengeneza faida, lakini namna ambayo labda ya usajili tu, lakini kanisa lazima litengeneze faida.
Mungu anayo faida kubwa sana, anahitaji faida kubwa sana katika kutengeneza ulimwengu na katika kumuumba mwanadamu. Kwa hiyo ukiangalia vizuri mpendwa, ukifuata historia, Yesu Kristo alileta mfano katika Mathayo akasema kuna mtu mmoja alikuwa ni tajiri, bwana mmoja tajiri alikuwa anataka kusafiri kwenda ng'ambo. Akaita watumishi wake watatu, mmoja akampa talanta moja, mwingine akampatia talanta mbili, mwingine akampa talanta tano. Na Biblia inasema kwamba aliwapa kila mmoja kadri ya uwezo waliokuwa nao. Na alivyoondoka akawaambia wabaki waifanyie kazi. Ni Yesu ameleta mfano, ameongea katika mfano. Lakini aliporudi akakuta kwamba yule aliyepewa talanta tano alizalisha tano, aliyepewa mbili akazalisha mbili, alipewa moja hakuzalisha. Na yule akupewa moja alinyang'anywa na akatupwa nje ya ufalme. Na yule aliyetengeneza tano alipewa majimbo matano ya kutawala, na aliyetengeneza mbili alipewa nayo majimbo mawili mengine ya kutawala. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba Mungu mwenyewe ni Mungu anayetaka faida. Sasa tusienende kulingana na mawazo ya ulimwengu ambayo ametufanya kwamba kanisa halina faida. Kwa hivyo viongozi wa makanisa wamekuwa ni maombaomba. Hatuwezi tukawa maskini kwa sababu tumeitwa na Kristo. Hatuwezi tukawa maombaomba kwa sababu tumeitwa na Mungu. Hapana, alisema mtatajirika katika enzi hizi, mtabarikiwa mara mia na baadaye mtapewa uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu wetu anahitaji faida. Unaweza ukasema labda alikuwa anaongea kiroho sana, lakini talanta zilikuwa kiroho. Ameleta mfano, anasema ufalme wa Mungu umefanana na bwana mmoja. Kwa hiyo Mungu ni mfanyabiashara na Mungu anahitaji faida. Kama anavyohitaji faida kiroho, Mungu anataka pia kila kitu tunachokifanya kiwe na faida. Kwa nini anahitaji faida hiyo? Kwa sababu tunapofanya vizuri, pesa tunazozipata, mali tunazozimiliki zitafanya ufalme wa Mungu kusonga mbele. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akasema, mimi ni mtumishi wa Mungu, sina na uwezo. Nikamuuliza, unaweza kunipa sababu moja ya msingi kwenye Biblia inayofanya ya kwamba mtumishi wa Mungu atakiwe kuwa na uwezo? Yeye ataishi kwa kutegemea wengine. Wengine wanasema tutaishi kama Walawi. Lakini sasa sisi hatuongee kuhusu Ulawi, tunaongea kuhusu Kristokrasia. Kanisa limekuja wakati wa Kristo. Walawi walikuwa makuhani kile kipindi, lakini sisi hatuko kwenye ukoo au ukoani wetu sisi sio wa Kilawi, tuko kwenye ukoani wa kifalme ambao ni ukoani wa Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka uelewe mtumishi wa Mungu kwamba hakuna sababu ya msingi hata mmoja kwenye Biblia inayofanya kwamba wewe uwe ombaomba. Lazima tutengeneze utajiri katika njia sahihi kuendeleza kazi ya Mungu. Unaweza kuona leo mtu yote mwenye kuwa na utajiri wa kutosha, hata kama hana ukweli wowote, anaweza akasimama na akahubiri uongo na watu kumfuata. Anaweza akatoa matangazo yake yakaenda. Anaweza kaenda kwenye runinga, kwenye vyombo vya habari kutangaza uongo na watu kumfuata. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapodharau nguvu ya pesa, hata injili tunayohubiri haiwezi kaenda mbele. Ukumbuke kule Yerusalemu, Yesu Kristo baada ya kufufuka, kuna matajiri waliinuka na fedha kwa ajili ya kuzuia taarifa za ufufuko. Na Mtume Paulo anasema ya kwamba kama Kristo akufufuka, injili tunayohubiri haina maana. Kwa hiyo watu walisimama na pesa zao, matajiri walisimama wakapambana na ufufuko wa Kristo na pesa. Lakini kama leo tunatamani kuhubiri injili halafu tukipuzia nguvu ya pesa, ni jambo ambalo tunatakiwa kuliangalia sana. Pesa Sio sababu ya dhambi. Pesa sio chanzo cha uovu. Wakati mwingine watu hawajaelewa vizuri. Biblia inasema mali palipo hazina ya mtu ndio mali ulipo moyo wa ule mtu. Kwa hiyo hazina yako na moyo wako vimeambatana na vinatembea pamoja. Ndipo tunaposema katika ufunuo wa Kristokrasia kwamba huwezi ukatenganisha mali zako na imani yako. Huwezi ukatenganisha utumishi wako na kazi zako unazozifanya za mikono. Kwa hiyo unasema fedha ya kwangu ni ya kwangu, pesa ya kwangu, alafu mimi namupa Yesu moyo tu. Huwezi ukampa Yesu moyo kwa sababu moyo wako unaambatana na mali zako, vitu unavyomiliki. Kwa hiyo anamaanisha ya kwamba ukileta moyo wako kwake, utakuwa umeleta na vitu vyote ulivyo navyo. Maana tunasema ufalme wa Mungu mbele, tuwe na nia moja ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu kwa hekima aliweka misingi ya nchi, tunahitaji kuwa na hekima kwa ajili ya kutengeneza pia utajiri utakaotusaidia kuendeleza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu tunatakiwa kuelewa ya kwamba hekima, ujuzi, maarifa ni ya muhimu sana kwa watu wa Mungu, kwa watumishi wa Mungu, viongozi pamoja na waumini wetu. Wakati mwingine unasumbuka kupata sadaka ya kutosha kwa sababu watu wako hawafundishi namna ya kuzalisha hela, hawafanyi kazi, hawana akili yote ya kuweza kuzalisha. Mungu ameshatengeneza mazingira mazuri, hata serikali zetu zimeweka mazingira mazuri tu ya wewe kuweza kuhangaika na kuweza kuzalisha hela. Sasa ukiwaweka watu wanakaa kwenye ibada siku 10, siku 20, hawafanyi kazi, alafu baadaye unawaomba sadaka. Umewahi kufikiria kwamba sadaka wanaitoa wapi? Mtumishi mmoja wa Mungu akaniambia, hamna, kwa waganga wanatoa paka kuku, wakauze kuku waje watoe sadaka hapa. Mimi siwaonee huruma, mimi sio Mungu. Nasema haya, lakini inawezekana ni utapeli wa kiaina aina. Lakini kama watu wakitengeneza hela, wakijua kutengeneza hela, hawezi hata wakangaika. Kinachofanya watu wanahangaika, wanakwenda hata kwa watu ambao hawafai, ni kwa sababu gani? Kwa sababu wamekosa maarifa. Hata Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanakosa maarifa, mwisho wa siku sasa wanafikiria kwamba hakipewa mafuta ya upako, akipewa maji ya upako, akipewa damu ya Yesu, sijui anaipata wapi, akipewa udongo, akipewa vitu vyovyote vile atakavyopewa vinaweza vikamtajirisha. Hapana, utajiri unatengenezwa kwa hekima na akili. Tunatakiwa kujua hiyo. Kwenye Biblia ni katika Mithali 16:26. Nasoma kitabu hiki cha Kiingereza, lakini kinasema ni njaa ya mtu inayomsukuma mtu kufanya kazi, ni mdomo wa mtu unaomsukuma afanye kazi. Kwa hiyo unaposhikwa na njaa, kinywa chako kinatamani kula kitu, njaa inakusukuma. Ni kama hayala anavyokimbilia kijito cha maji, ndivyo pia mtu anapokuwa anahitaji kula, anatakiwa akafanye kazi. Na tafsiri nyingine inasema kwamba anayefanya kazi anafanya kwa ajili ya mdomo wake. Kwa hiyo pesa inatengenezwa, utajiri unatengenezwa. Na unatengenezwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Yesu anasema katika Mathayo 28 mstari ule wa 19, nendeni na muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Utaenda namna gani? Umewahi kufikiria unakwenda namna gani? Umewahi kufikiria utafika namna gani? Kupanda ndege unahitaji pesa. Panda basi unahitaji pesa.
Panda gari unahitaji pesa. Hakuna kitu cha bure hapa duniani. Kila kitu unahitaji pesa. Lakini watu ukitaka watu wakufanyia vya bure ni kitu kuna kitu kimoja tu katika ulimwengu ambacho nimeona kinafanywa bure, ni marehemu anapokufa. Mtu anapofariki amekuwa marehemu. Ule mwili wake unafanywa kila kitu bure, kwa sababu atapewa nguo za bure na anachaguliwa nguo na anachaguliwa mahali pa kuzikwa. Hata kama alisema sitazikwa, nisizikwe hapa mjini, mpelekwe kijijini, anaweza akazikwa mahali popote ambapo atamua watu, na atazikwa kwa siku ambayo yeye hata haulizwi, kwa sababu hana usemi. Sasa watumishi wenzangu, hatuwezi kuwa wachungaji wa aina hiyo. Hatuna na uhuru wa kifedha. Tunatakiwa kuwa na uhuru wa uchumi sisi wenyewe, kwa sababu mtu ambaye hana uhuru wa uchumi hawezi hata kusafiri, kwa sababu anategemea waamuru. Kuna watu wenyewe wanatakiwa waamuru kwa ajili yake. Kwa hiyo unataka kwenda misheni, wakisema hawezi kwenda na wewe unabaki. Wakisema tutamkomoa na kukomoa. Lakini waulize watumishi wa Mungu ambao wako vizuri kifedha. Akitaka kwenda Marekani anakwenda, akitaka kwenda Uingereza anakwenda, mahali popote pale anaweza kaenda kadri ya uwezo alio nao. Akitaka kwenda mahali popote pa mikoa yote anaweza kaenda. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe nao, na Mungu amependa tuwe na uhuru huo. Tuwe sisi wenyewe wasimamizi wa hivi vitu ambavyo Mungu ameviumba. Ndio maana alisema atawale. Kutawala ni kuwa na mamlaka na uwezo wa kuweza kutawala rasilimali zote ambazo ameziumba kwa ajili ya utukufu wake. Sisi tutengeneze utajiri kwa ajili ya kununua bunduki. Wanaotengeneza utajiri kwa nia ambayo wanaifanyia mambo mabaya ule utajiri wao. Je, nendapo sisi wote tutakwenda kudharau nguvu ya fedha na tukaachia watu wabaya wakawa na fedha, ndio vita tunavyoviona katika ulimwengu wetu. Ndio tabia mbaya tunazoziona zikishamiri. Ndio mambo mabaya tunayoyaona yanafanyika. Leo tuna ushoga katika mataifa yetu ambao uko sponsored au wameuthamini kuko umedhaminiwa na watu wenye pesa ambao wasiomjua Mungu. Leo tuna mambo mabaya yanafanyika. Elimu imebadilika. Imekuwa elimu, unafikiri watoto wanafundishwa mambo ya maana, kumbe wanafundishwa vitu vya kidunia vibaya ambavyo baadaye tunapoteza watoto, tunapoteza mali na kizazi kinachokuja kimeharibika kabisa. Nenda Marekani uone elimu, mfumo wa elimu umeharibika wote. Watu wanapambana kabisa kwa ajili ya kurusha elimu. Lakini sisi kama tutadharau nguvu ya pesa, lini tunaweza tukakaa tukawa na mfumo wa kwetu na mtaala wa kwetu ambao msingi wake ni Kristo kuwafundisha? Kwa sababu nje ya Kristo hakuna elimu yoyote inaweza kusimama, kwa sababu yeye ndiye mwanzo wa elimu na mwanzo wa hekima. Wapendwa, Christocracy au Kristokrasia inafundisha kwamba tunatakiwa kutengeneza utajiri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Je, mnaonaje tukiwa na shule kubwa kwa ajili ya kuwafundisha wana wa Mungu? Sio Sunday school, tunaongea shule kama vile watu wengine wanafungua shule. Kuna madhehebu mengine hayako hata ya Kikristo, wametengeneza shule kubwa na watoto wetu wanakwenda kusoma. Hawa watu tunasema ni wapagani, hawa watu tunasema hawamjui Mungu, lakini wamejenga mashule makubwa na wanasomesha watoto wetu. Tunawapeleka watoto wetu, wanatutoza pesa, tunawatajirisha. Alafu sisi huku tunaendelea kuongea katika lugha, tunapambana, tunashindana. Hatujawahi kufikiria kwamba kizazi kinaangamia kwa sababu watoto tunaowacha na kwenda kufundishwa na watu wasiokuwa na imani pamoja na ya kwetu. Ni sawasawa na kuwa na wanajeshi wako alafu wanakwenda kufundishwa na adui yako. Siku ya vita wataungana na nani? Wataungana na mkuu wao na bwana wao waliowafundisha, kwa sababu hawana mbinu yoyote kutoka kwako. Pendwa, utajiri lazima tuutengeneze kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Naitwa mtume wa Kristokrasia, mtume John Kapeta, na Mungu awabariki. Amina.